Katlu al-aqrabi wal-hayyati fi salati. Jambo la pili ambalo linafaa ulifanye katika swala itakapokuwa inahitajika ni kumuua nge. Tunamjua nge? Tunajua nge, mnaita scorpion. Aiwa, nge. Si tunamfahamu yule nge, uchungu wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kumuua nge walhayati na nyoka snake, tumeelewana eh? Fi salati, katika swala inafaa. Unaswali mwenyewe umesimama namna hii, mara ametokea nge na anakuelekea, anakuja. Kinachotakiwa pale umuue yule nge. Au unaswali ukifanya hivi, wamuona mzee ndio huyo nyoka anakuja. Hakuna imani hiyo shekhe, eti ukasimama namna hii, mtoto wa kiume umekomaa. Kwanza fikra na mawazo yote yatahama kutoka kwa Allah mwenyewe, yatakwenda kwa nyoka, si ni kweli? Itakuwa ule utulivu na unyenyekevu haupo katika swala. Ili upatikane utulivu na unyenyekevu, kinachosababisha usipatikane ni nini? Yule nyoka, malizana naye kwanza. Malize nyoka, baada ya kummaliza endelea na swala, wala huanzi mwanzo, waendelea pale pale ulipoachia. Wahesabika huko kwenye nini eh? Kwenye swala. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Naam. Yubahu qatlu al-aqrabi wal-hayyati, inafaa kumuua nge na nyoka fi salati, katika swala. Wa huwa madhhabu al-jumhur, hayo ni madhehebu ya maulama wengi wamekubaliana hivyo. Al-Hanafiyati, upande wa Abi Hanifa, washafiiyati, na upande wa Imami Shafi'i, wal-Anabilati, na upande wa Ahmad bin Hanbal, wa qawlun lilmalikiyati, pia ni kauli ya upande wa watu wa Imami Malik, wa huwa qawlu akthari ahli alilmi, pia ndiyo kauli ya maulamaa wengi ya kwamba inatakiwa nyoka nge ametokea huko kwenye swala umalizane naye. Nenda kwenye kitabu Hashiatu At-Tahtawi ukurasa 233. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi kitabu nambari 4 ukurasa 105. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lil-Mardawi kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 70, wa fi Mawahib al-Jalil kitabu nambari 2 ukurasa 313, wa fi Nail al-Awtar lishaukani kitabu nambari 2 ukurasa ni 396. Ad-dalilu min as-sunnah, dalili kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, amara biqatli al-aswadaini fi salati, ameamrisha wauawe weusi wawili katika swala. Ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wauliwe au wauawe weusi wawili katika swala. Ni kina nani hao? Mtume akasema al-aqrabi wal-hayati, nge na nyoka. Tumefahamiana? Lakini wako wadudu wengine ambao wanadhuru, ina maana wanapotokea haufai kukabiliana nao, unakabiliana nao kiasan, kwa kukisia hawa wadudu wawili waliotajwa. Leo kuna mdudu anaitwa ummu arba'in wa arba'in au ummu arba'atin wa arba'in, yani mama wa miguu 44. Mnamjua huyo? Anaitwa tandu. Tandu, tunafahamu tandu ni mdudu mmoja mrefu hivi, alafu ana miguu miguu mingi. Hamjui tandu? Mnamjua eh? Mzee anaitwaje huyo kikwenu? Anaitwaje? Mmesikia huko eh? Mimi sikushika mita huko, lakini nyinyi nafikiri mmeelewa. Tumeelewana vizuri eh? Ni mrefu hivi ehe, ana miguu mingi sana. Yule pia naye akikuuma yule ana uchungu mzito, ametokea, unatakiwa upambane naye, uwa. Tumeelewana vyema? Naam.
Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 921. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunan Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1036.